Haya, tukae ndugu zangu. Katoro mpo? Katoro mpo? Katoro peoples! Hakuna kulala mpaka kieleweke. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, viongozi wote na wananchi, leo ni siku ya furaha. Uongo kweli? Baada ya siku 310 tumerudi tena kuzungumza na nyinyi. Sasa Katibu Mkuu, mimi huu ni uwanja wa nyumbani hapa. Mara ya kwanza tulikuja hapa mwaka 2009, uongo kweli? Tulikuja kumnadi Phineas Magesa baada ya by-election ya Tarime ambayo mimi nilichaguliwa kuwa diwani wa kata ya Tarime mjini kuziba nafasi ya marehemu Chacha Wangwe. Alikufa hapa mbunge wa zamani wa jimbo hili anaitwa Kabuzi Rwiromba. Uongo kweli? Na tulikuja hapa, tulikaa pale karibu na ile jengo lile. Wakati huo hakukuwa na gorofa hata moja Katoro hapa, kilikuwa kijiji. Na tulikaa hapa kwa mwezi mzima, na ninaamini mpaka kesho kwamba Magesa Phineas alishinda ubunge hapa, lakini kwa sababu zile zile za wizi wa uchaguzi, za uharibifu na kutokuheshimu kauli za wananchi, hatukufanikiwa kutangazwa. Baada ya hapo mimi nimekuwa narudi hapa Katoro mara nyingi, na mara ya mwisho nilifanya mkutano hapa wa No Reforms No Election, na ulikuwa mtiti kama huu. Sasa leo si mmezidi kidogo, leo mmetisha zaidi, piga makofi. Sasa hakuna kitu CCM wanaogopa kama nyie kujitokeza kwa wingi namna hii, kwa sababu haya sio mapenzi kama alivyokuwa anasema Lowassa, haya ni mahaba. Chama ambacho wamekuwa wakikifungia, wakikitengenezea vikao, tukipiga kipyenga hakuna pa kudondosha pini, sio? Sasa walimkamata Mheshimiwa Tundu Lissu, wakaamini kwamba baada ya kumshikilia Tundu Lissu chama kitakufa, na walisema kabisa. Leo ni siku 400 na kadhaa, chama kimekufa au kinazidi kuwa na nguvu zaidi? Wakatuondoa kwenye uchaguzi. Hapa tulipo hatuna diwani hata mmoja, hatuna mbunge hata mmoja, lakini sisi tuna wananchi, tuna nyie. Wagiriki wanasema vox populi vox mei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sisi tuna sauti ya Mungu. Sasa wao wana wabunge wote wa mchongo, wana rais ambaye hajachaguliwa, ni rais haramu, lakini wakitaka kuitisha mkutano hata walau wapate robo kama hii, shule zinafungwa, masoko yanafungwa, watu wanasombwa kutoka si Mpanda, si wapi, si wapi. Lakini sisi hii ni Katoro peke yake. Uongo kweli? Sasa waandishi wa habari mpande hapo, wanamstaka kutuletea maneno baadaye, msije mkasema oh, kwa sababu niliona wanatuma message kwamba Chadema wametishia wafanyabiashara, wamefunga maduka eti ndio wamekuja kwenye mkutano. Wewe si nani? Askari si mko hapa? Kuna mtu tumemtisha? Hata wewe umeona wamekuja wenyewe. Uongo kweli?
Sasa ndugu zangu wa Tanzania wa Katoro, nataka niseme mambo kama manne ya msingi sana. Jambo la kwanza amelizungumza katibu mkuu kwa kirefu sana. Tunajua na nyie mnajua kwamba Lissu sio muhaini. Mnajua na sisi tunajua kwamba chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo hakiamini kupata madaraka kwa njia yoyote ya mkato. Tunaamini kupata madaraka na tunayahitaji, kwa sababu kuna wakati wanakuwa wanasema oh, wanataka madaraka, kumbe hapa tunafanya nini? Tunaimba kwaya hapa? Ndio, tunataka madaraka. Oh, wana uchu wa madaraka. Sasa yani CCM wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. CCM wako madarakani tangu mwaka 61, miaka 65 wameshindwa kila kitu. Hata wewe nikikuuliza ni kitu gani kimoja wamefanikiwa? Kimoja tu, kimoja. Ni shule, ni barabara, ni maji, ni umeme, ni hospitali. Hakuna hata jambo moja wamefanikiwa tangu mwaka 65, na wananchi wamewakataa. Hao wanaosema hawana uchu wa madaraka wameua maelfu ya Watanzania ili wajitangaze. Sasa wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Walisema Chadema isipoingia kwenye uchaguzi itakufa. Imekufa au inaendelea? Na nitumie nafasi hii, katibu mkuu, kusema jambo moja. Ni kweli alichosema katibu mkuu kwamba msajili wa vyama ametuandikia barua na ni diversion, anataka tuache kuzungumza mambo ya mauaji na ujinga unaoendelea, wizi kwenye nchi hii, deni la taifa, maisha magumu, kukosekana kwa ajira na kuwapa Watanzania matumaini ya kuendelea mbele. Tuanze kumzungumzia yeye. Sisi tumekataa, hatutamzungumzia msajili, afanye anachotaka. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili acha kuchezea utulivu wa nchi hii. Ukicheza na Chadema, ukicheza na Chadema, jaribu uone. Watanzania hawatakubali chama chao ambacho ni tumaini pekee ambalo wakiliona anajua mtoto wangu pengine kesho atapata ajira. Chama chao ambacho anajua kikiingia madarakani kitawarudishia madini mikononi mwao wachimbe. Chama chao ambacho anajua kesho kutwa kikiingia madarakani kitawapa ardhi ya kulima. Chama chao ambacho kitawapa matibabu. Watanzania hawako tayari kuona msajili unakichezea, watakuletea baraa ambayo hujawahi kuona. Sasa pia chama sio karatasi, chama ni watu, chama ni imani. ANC ya Afrika Kusini ilifutwa na makaburu kwa miaka 30. Ilikufa. Ilikufa ANC. Si iliingia madarakani. Chadema ni watu, na nyie ndio Chadema wenyewe, nyie ndio Chadema. Sema sisi ndio Chadema. Sisi ndio Chadema. Hebu nyosha mkono msajili aone Chadema ni wapi hapa. Hilo la kwanza. Hilo tumeliacha na hatutalizungumza tena. Tumemwachia yeye afanye anachotaka. Mwaka jana